Katika kijiji kidogo kinachoitwa Mawenzi, kulikuwepo na msichana mmoja mdogo aliyejulikana kwa jina la Joyce. Joyce alikuwa na umri wa miaka 17 pekee, lakini ndoto zake zilikuwa kubwa mno kuliko umri wake. Alitamani kuwa daktari bingwa wa upasuaji, ndoto ambayo kila aliyemsikia akieleza aliiona kama mwanga wa matumaini kwa kizazi kijacho cha kijiji hicho. Joyce hakuwa tu msichana wa kawaida. Alikuwa ni binti mwenye uso uliojaa nuru, tabasamu lililovutia kila aliyemtazama, na macho yenye upole. Lakini zaidi ya uzuri wa sura yake, kilichomfanya ajulikane na kupendwa kijijini na hata shuleni ni tabia yake njema. Hakuwa na majivuno, hakuwa na kiburi, hakuwa mvivu. Kila wakati alijitahidi kuonyesha mfano mwema kwa kila mtu. Shuleni walimu wake walimpenda sana. Mara nyingi walimtolea mfano mbele ya darasa: kama mnataka kufaulu kama Joyce, jitahidini kusoma kwa bidii, jitieni nidhamu na muwe na heshima. Wanafunzi wenzake pia walimpenda, lakini pia walimwonea wivu kwa sababu ya akili zake za haraka na uwezo wake wa kuongoza majadiliano ya darasani. Joyce hakuwahi kuchoka kusoma, vitabu vilikuwa rafiki zake. Mara nyingi hata baada ya shughuli za shamba, alikaa chini ya mwanga hafifu wa taa ya chemli akijisomea kwa bidii. Joyce alikuwa mtoto wa pekee wa mama yake. Baba yake alifariki dunia akiwa bado mdogo sana, na hivyo mzigo wa malezi na maisha uliangukia mikononi mwa mama yake pekee. Mama Joyce alijitahidi sana. Aliuza mboga sokoni, wakati mwingine alikwenda kufanya vibarua vya kulima mashamba ya watu ili kuhakikisha binti yake hakosi ada ya shule. Mara nyingi alijinyima ili binti yake asome, na ndoto za Joyce zikawa ndoto zake pia. Mwanangu, mama yake alikuwa akimwambia mara kwa mara, elimu ndiyo urithi pekee ninaoweza kukupa. Baba yako aliaga dunia mapema, sina mashamba makubwa wala mali ya kukurithisha. Lakini nikiona unasoma kwa bidii, moyo wangu unapata faraja. Maneno hayo yalimbeba Joyce kama nguzo ya nguvu. Kila alipokaa darasani, kila aliposhika kalamu na kuandika, kila alipokuwa akisoma vitabu vyake, alikumbuka maneno ya mama yake yaliyojaa tumaini. Kwa tabia zake njema na ndoto zake, Joyce alisifika sana kijijini. Wanakijiji walimuona kama mfano wa binti mwema, tofauti kabisa na mabinti wengine waliokuwa wakijihusisha na anasa ndogondogo za kijijini. Kila alipopita watu wazima walimuita kwa heshima, huyu ndiye Joyce, binti wa Rehema, mwenye bidii na adabu. Lakini si kila mtu aliyefurahia mwenendo wake. Kijijini palikuwepo na kundi la vijana waliokuwa wakijulikana kama wahuni. Vijana hawa walikaa kwenye vijiwe vya pombe, kucheza kamari na kushinda wakipiga soga zisizo na maana. Walikuwa maarufu kwa kuharibu mabinti wa kijiji kwa kuwalaghai na zawadi ndogondogo, simu za mkononi, kanga mpya au hata pipi. Vijana hawa walipomuona Joyce waliona uzuri wake na usafi wa tabia yake, wakaanza kupanga mbinu za kumlaghai. Walimfuata kwa maneno ya tamaa, wengine wakimwambia, Joyce, wewe ni binti mzuri sana. Ukiwa na mimi hutakosa chochote, nitakununulia nguo, nitakununulia simu, maisha yatakuwa mazuri. Lakini Joyce alikuwa msichana jasiri na mwenye msimamo. Alijua ndoto zake haziwezi kuanguka kwa sababu ya maneno matamu yasiyo na maana. Mara zote aliwajibu kwa upole lakini kwa uthabiti, samahani, mimi sina muda na mambo ya mapenzi. Ndoto zangu ni kusoma. Kama kweli mnanijali, mniachie nitimize malengo yangu kwanza. Kauli hiyo iliwafanya vijana wale kumchukia kwa ndani, ingawa nje walijifanya hawana tatizo. Waliona kama Joyce anajiona bora kuliko wao. Waliona kama binti huyo amewadhalilisha kwa kuzikataa hila zao. Na pale walipozidi kujaribu kumpa zawadi, Joyce aliendelea kukataa. Kwa kijiji kizima, Joyce alibaki kuwa mwanga wa matumaini. Aliaminiwa na walimu, aliheshimiwa na majirani na kupendwa na mama yake kuliko kitu chochote duniani. Siku moja ilikuwa jioni tulivu, jua lilikuwa likizama taratibu nyuma ya milima ya Mawenzi. Anga lilipambwa na rangi za machungwa na hudhurungi, upepo mwanana ukipuliza majani ya migomba pembezoni mwa kijiji. Joyce akiwa amechoka baada ya siku ndefu ya kulima shambani, alibeba kuni kichwani. Alitembea taratibu akielekea nyumbani. Alipita njia ya vichochoro iliyokuwa na nyasi ndefu na miti michache ya mikorosho. Njia hii haikuwa na watu wengi muda huo kwa sababu wakulima wengi walikuwa wameondoka mashambani. Joyce hakujua kwamba macho ya watu wenye nia mbaya yalikuwa yamemwangalia kwa muda mrefu. Katikati ya njia hiyo yenye giza hafifu, ghafla alisikia vicheko vya vijana wakitokea kwenye kichaka. Kabla hajafika mbali, Vijana 10 walijitokeza na kumzunguka kama simba waliomvizia swala. Alipohisi hatari, moyo wake ulianza kupiga kwa kasi isiyo ya kawaida. "Mnataka nini? Niacheni nipite," Joyce alisema kwa ujasiri, akijaribu kutulia ingawa ndani alihisi hofu kubwa. Lakini vijana wale hawakusikia. Badala yake walimcheka kwa dharau, macho yao yakiwa yamejaa tamaa na ukatili. Mmoja wao alisogea karibu na kusema kwa sauti ya kejeli, "Joyce, tulikuonya mara nyingi. Ukajiona mtakatifu sana, sio? Leo utaelewa kuwa sisi ndio wanaume wa kijiji hiki." Joyce alihisi baridi ikipenya mwilini mwake. Alijaribu kukimbia, lakini mmoja alimshika mkono kwa nguvu. Akajaribu kupiga kelele, "Msaada, nisaidieni!" Lakini kelele zake zikazimwa na kiganja kikubwa kilichofunika mdomo wake. Wale vijana walimshika na kuanza kumvua nguo. Joyce alipiga mateke, alijaribu kung'ata, akapiga makonde kwa nguvu zake zote. Alikuwa na matumaini kwamba kama akipiga kelele mara nyingi huenda mtu angepita karibu na kumsikia. Lakini kijiji hicho jioni kilikuwa kimetulia, na sauti yake ikazama gizani kama ndoto mbaya isiyo na mwamko. Kwa nguvu zao nyingi, vijana wale walimshinda. Walimwangusha chini, na hapo ndipo ukatili mkubwa ulipotendeka. Vijana wale watano walimuingilia Joyce kwa kupokezana bila huruma. Machozi yalimtiririka mashavuni, moyo wake ukavunjika vipande vipande. Baada ya kitendo hicho cha kinyama, vijana wale walimuacha pale akiwa ameloa machozi na damu. Waliondoka wakicheka kana kwamba walikuwa wameshinda vita. Joyce alibaki akiwa amekunja miguu, akitetemeka kwa maumivu na aibu. Alikaa kwa muda akilia sana, macho yake yakitazama juu kwenye anga lililokuwa limejaa nyota. Alihisi dunia yote imegeuka dhidi yake. Ndani ya nafsi yake alihisi amepoteza kila kitu: ndoto zake, heshima yake na hata utu wake. Hatimaye alijinyanyua kwa shida. Akajipangusa machozi, akabeba kuni zake ambazo sasa zilionekana nyepesi sana ukilinganisha na mzigo wa maumivu uliokuwa moyoni mwake. Hatua zake zilikuwa nzito, kila hatua ikihisi kama anapanda mlima usiokuwa na mwisho. Alipofika nyumbani, mama yake alikuwa ameketi nje ya nyumba yao ya udongo, akipiga debe la mahindi kwa ajili ya chakula cha usiku. Mara tu alipomwona Joyce, alitambua kuwa kitu hakikuwa sawa. Binti yake hakutabasamu kama kawaida, macho yake yalikuwa mekundu na yamevimba, mwili wake ulionekana dhaifu. "Mwanangu, umepatwa na nini?" mama yake aliuliza kwa hofu, akisimama haraka. Joyce alitetemeka, moyo wake ukiwa na mapambano makali kati ya kutaka kusema ukweli na hofu ya aibu. Machozi yalijaa tena, lakini hakutaka kuyaacha yashuke. Alijua maneno yasingeweza kueleza maumivu aliyoyapitia. "Hapana mama, sina tatizo. Ni uchovu tu wa shamba," Joyce alijibu kwa sauti ya chini na dhaifu. Mama yake alimsogelea akamshika begani akimtazama usoni. "Lakini kwa nini macho yako yamejaa huzuni? Kwa nini unalia? Niambie mwanangu, unajisikia vibaya wapi?" Joyce alinyamaza kimya, akainamisha kichwa chini. Ndani ya nafsi yake, vita kubwa iliendelea. Alitaka kupaza sauti aseme ukweli, alitamani kumkimbilia mama yake na kuangua kilio akimweleza mateso aliyopitia. Lakini hofu ya aibu na hofu ya kuonekana mchafu zikamfanya azuie kila kitu ndani ya kifua chake. Mama yake alisikitika. Hakuelewa ni nini kilikuwa kinamsumbua binti yake. Aliamua kumkumbatia kwa nguvu, akidhani ni uchovu na mawazo ya shule yaliyomchosha. "Mwanangu, usijali. Kila kitu kitakuwa sawa. Mungu yupo pamoja nasi," alisema huku akimpangusa machozi. Lakini moyoni mwa Joyce, maneno hayo hayakutoa faraja. Alijua siri aliyobeba ilikuwa nzito mno, siri iliyomvunjia ndoto na kumjeruhi rohoni. Alihisi dunia yote imempa kisogo. Na hivyo usiku huo, akiwa kitandani mwake, alijifunika shuka lote usoni. Alilia kimya kimya, akamwita Mungu kwa sauti ya ndani, akijiuliza ni kwa nini mateso makubwa kama hayo yamemkuta yeye, msichana mdogo mwenye ndoto kubwa. Wiki chache zilipita tangu siku ile ya giza iliyomvunja moyo Joyce. Alijitahidi kuficha siri ile moyoni mwake, akitembea kijijini kana kwamba hakuna kilichotokea. Mama yake aliendelea kumuuliza mara kwa mara, lakini Joyce alibaki kimya, akijificha nyuma ya tabasamu dhaifu. Lakini kama msemo wa wahenga usemavyo, ukweli ukifunikwa, hujipenyeza kama moshi. Habari za tukio lile mbaya zilianza kuvuja kimya kimya.
Walianza wanawake wachache wa kijiji waliokuwa na tabia ya kueneza maneno. Mmoja alisema kwa jirani yake, "Unajua, nilisikia Joyce wa Rehema alishikwa na wale vijana wa vijiweni. Eti walimfanyia mambo mabaya shambani." Mwingine akajibu kwa mshangao uliochanganyika na kejeli, "Ndiyo maana siku hizi hana raha. Nilidhani ni maradhi, kumbe ni aibu." Maneno yale yalisambaa haraka kama moto kwenye nyasi kavu. Kutoka vichochoroni, kwenye vijiwe vya kupiga soga hadi sokoni, kila mtu alianza kunong'ona kuhusu Joyce. Lakini jambo la kushangaza, hakuna aliyelaani kijana yoyote kati ya wale wahuni watano. Badala yake, lawama zote ziligeuzwa kwa Joyce kana kwamba yeye ndiye chanzo cha madhila yale. Wanawake walianza kuongea wakiwa wamekaa pembezoni mwa soko. Huyo binti alijifanya mtakatifu sana, kumbe naye ni kama wengine. Wengine walimuita majina ya kejeli, wakisema kuwa ni mchafu na kwamba hakufaa tena kushirikiana na mabinti wenzao. Uhusiano wake na marafiki zake ulianza kubadilika. Wasichana aliokuwa nao karibu shuleni walimkwepa taratibu. Walipokuwa wakikaa darasani, walibadilishana viti ili wasikae karibu naye. Kwenye michezo ya shuleni hakualikwa tena. Marafiki aliowategemea kama bega la faraja waligeuka kuwa kuta za kumnyanyapaa. Joyce alianza kuhisi kama dunia yote ilikuwa imemtenga. Alipokuwa akipita mtaani, alihisi macho ya watu yakimwangalia, midomo yao ikimsema kimya kimya. Mara nyingine, aliposogea karibu na kikundi cha wanawake au wanaume, mazungumzo yalikatika ghafla, kisha wakaanza kucheka kwa chini. Alijua walikuwa wakimjadili. Shuleni hali ilikuwa mbaya zaidi. Baadhi ya wanafunzi walipiga kelele za dhihaka alipokuwa akiingia darasani. Daktari wa upasuaji wa kijiji, sasa utapasuaje moyo uliojaa aibu?" Mmoja alisikika akisema kwa sauti ya kejeli. Wengine walimcheka waziwazi, wakimwita majina ya kashfa. Walimu walipoona hali hiyo, baadhi walimhurumia, lakini walinyamaza. Hakuna aliyechukua hatua ya kumtetea hadharani, labda kwa hofu ya kujiingiza kwenye maneno ya kijiji. Joyce alihisi kama amebanwa katika dunia isiyo na pumzi. Kila asubuhi alipoamka kwenda shule, moyo wake ulijaa hofu. Njia ya kuelekea darasani ilionekana ndefu kama jangwani, kila hatua ikiwa nzito. Mara nyingi alitamani kubaki nyumbani, lakini moyo wake ulilazimisha. Aliamini bado elimu ndiyo ingekuwa tumaini lake pekee. Mama yake Rehema alianza kugundua mabadiliko. Joyce hakuwa tena yule binti mwenye furaha na ndoto kubwa. Badala yake alionekana mnyonge, mwenye huzuni ya kudumu. Alipokaa kwenye pembe ya nyumba, macho yake yalionekana mbali, kana kwamba moyo wake ulikuwa unasafiri katika giza refu. "Mwanangu," mama yake alimwambia siku moja, "kwa nini hukai tena na marafiki zako? Kwa nini siku hizi umekuwa mpweke?" Lakini hata wakati huo hakusema ukweli. Alijua mama yake angeumia zaidi. Kilichoumiza zaidi ni kwamba wale vijana watano waliomfanyia ukatili waliendelea na maisha yao kama kawaida. Walikaa vijiweni wakicheka, wengine wakicheza mpira, kana kwamba hakuna lililotokea. Hakuna aliyejaribu kuwakemea, hakuna aliyehoji uovu wao. Badala yake, jamii ilimnyoshea kidole Joyce kumfanya aonekane mchafu na mwenye makosa. Kwa Joyce, maisha ya kila siku yakawa kama mzigo wa mawe mgongoni. Kila alipopita, kila alipojaribu kutabasamu, kila alipokaa darasani, alihisi uzito wa dunia ukiendelea kumbana. Na usiku ulipofika, machozi yake yaliendelea kumwagika kimya kimya, akimuuliza Mungu, "Kwa nini mimi? Kwa nini niliadhibiwa kwa kosa ambalo sikulitenda?" Habari zile zilizogubika kijiji cha Mawenzi hazikubaki siri kwa muda mrefu. Maneno ya kunong'ona, kejeli na minong'ono ya vijiweni hatimaye yalifika masikioni mwa mama yake Joyce, Rehema. Aliposikia ukweli ule mchungu, moyo wake ulipigwa kwa maumivu makali. Alihisi dunia imeporomoka juu yake. Machozi yakaanza kumtiririka na sauti yake ikavunjika kwa kilio kizito. "E Mungu wangu, kwa nini mwanangu? Kwa nini binti yangu mdogo apitie mateso haya?" Alilia kwa uchungu mkubwa, akijishika kichwa. Alimkimbilia Joyce usiku ule, akamkumbatia kwa nguvu, machozi yakilowanisha shavu la binti yake. Joyce naye alilia, lakini hakuweza kusema maneno mengi. Wote walilia pamoja, kwa sauti ya huzuni iliyojaa maumivu yasiyo na kipimo. Baada ya muda wa kulia, mama yake akajifuta machozi. Kwa upole, alimshika Joyce mabegani na kumwambia kwa sauti ya kutia moyo, "Mwanangu, Najua maumivu yako ni makubwa. Najua umepitia jambo baya sana. Lakini usikate tamaa. Mimi nipo na wewe, sitakuacha hata siku moja. Tutapambana pamoja. Joyce alimtazama mama yake kwa macho yaliyojaa machozi. Alitamani kuamini maneno yale, lakini moyo wake ulikuwa umevunjika vipande vipande. Miezi miwili ilipita baada ya tukio lile. Joyce alianza kuugua mara kwa mara. Wakati mwingine alilalamika maumivu ya tumbo, wakati mwingine kichwa kikali, na mwili wake ulianza kudhoofika. Mama yake alipoona hali inazidi kuwa mbaya, akaamua kumpeleka kwenye zahanati ya kijiji kupata matibabu. Waliwasili asubuhi moja, Joyce akiwa dhaifu, ameshikilia mkono wa mama yake. Muuguzi wa zahanati aliwapokea na kuagiza vipimo kadhaa. Walichukua damu na kufanya uchunguzi wa kawaida. Wakiwa wamekaa wakisubiri majibu, moyo wa Rehema ulikuwa ukidunda kwa hofu, huku Joyce akikaa kimya, akijiuliza ni nini kingeonekana. Baada ya muda, majibu yalitoka. Daktari wa zahanati aliwatazama kwa uso mzito, kisha akasema kwa sauti ya chini na yenye uzito mkubwa, majibu yameonyesha kuwa Joyce ni mjamzito na pia ana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kauli hiyo iligonga masikio ya mama yake kama radi iliyopasua anga. Alishindwa kuzuia kilio chake. Alilia kwa sauti kubwa, akipiga kifua chake, akisema, "E Mungu wangu, ni binti yangu wa pekee, kwa nini apitie haya yote? Mimi nitabaki na nini sasa?" Joyce alibaki akiwa amekaa kimya, machozi yakimtiririka taratibu. Moyoni mwake hisia za kukata tamaa zilimvaa. Alihisi ndoto zake zote kubwa ambazo aliwahi kuzishikilia kwa nguvu sasa zimeporomoka kabisa. Alikumbuka siku alipoanza kusoma, ndoto ya kuvaa koti jeupe la daktari bingwa wa upasuaji. Alikumbuka namna alivyoahidiwa na mama yake kwamba elimu ingekuwa urithi wake mkubwa. Lakini sasa mbele yake palionekana giza. "Mama, ndoto zangu zimekwisha," Joyce alisema kwa sauti ya vilio. "Nilitaka kuwa daktari, nilitaka kuokoa maisha ya watu, lakini sasa sina tena nafasi. Mimi nimeishia hapa." Kilio chake kilikuwa kikubwa, kilichotoka kwenye kina cha moyo. Mama yake naye aliendelea kulia, akimkumbatia kwa nguvu kana kwamba asingemwachia tena. Ilikuwa ni pigo kubwa sana kwa wote wawili. Vilio vilitawala nyumba yao kwa siku nyingi. Waliishi wakihisi kama dunia yote imewaacha, wakiwa wamebeba maumivu makubwa zaidi ya uwezo wao. Kwa Joyce, ukweli ule ulikuwa mwisho wa ndoto zake zote. Kila kitu alichokuwa amekipigania, kila kitu alichokuwa amekitamani, kiliishia pale pale katika machozi, huzuni na giza lisilo na matumaini. Baada ya wiki moja tu tangu kupokea majibu mazito kutoka zahanati, Joyce alianza kujitahidi kukubaliana na hali yake. Ingawa moyoni aliumia sana, alijipa moyo kwamba labda bado angeweza kuendelea kuishi, labda bado angeweza kusoma angalau kwa kiwango fulani. Aliamua kukaza moyo na kuishi na ukweli wa kuwa ni mjamzito na pia anaishi na virusi vya ukimwi. "Mama, nitajitahidi kuendelea," alisema siku moja kwa sauti dhaifu. "Hata kama ndoto zangu zimevunjika, nitajaribu kusonga mbele." Mama yake alimtia moyo akimwambia, "Mwanangu, maisha lazima yaendelee. Mimi nipo na wewe." Siku moja alipotoka kisimani kuchota maji, alisikia sauti za wanawake wawili wa kijiji wakiwa wanazungumza kwa sauti ya chini. Alisimama mbali akijaribu kusikiliza. "Unajua Joyce wa Rehema," mmoja alisema. "Sasa ni mjamzito na mbaya zaidi ana ukimwi. Hata zahanati wamethibitisha." Mwingine akajibu huku akicheka kwa dharau, "Ee Mungu wangu, kumbe ndo maana amekuwa mnyonge. Lakini si tulishajua. Yule binti alijifanya msafi sana. Sasa aibu imefika kwake mwenyewe." Joyce alishtuka sana. Alishikilia ndoo ya maji kwa mikono iliyokuwa inatetemeka. Moyoni alijiuliza, taarifa hii imefikaje kwa wanakijiji? Nani kawaambia? Kwa nini daktari awaambie siri yangu wanakijiji? Machozi yakaanza kumtiririka usoni. Alijua sasa kila mtu kijijini atamcheka, kila mtu atamnyanyapaa tena. Na kweli, maneno yale yalisambaa upya kwa kasi zaidi. Wakati aliporudi sokoni, wanawake walimwangalia kwa macho ya kejeli, wengine wakicheka wakimnyoshea vidole. Shuleni hakuweza tena kwenda, kwani wanafunzi waliimba wakisema kwa sauti kubwa, "Huyo ndiye Joyce, mama kijiji wa ukimwi." Wengine walijifunika midomo yao wakicheka walipomwona akipita.
Joyce alihisi moyo wake ukipasuka vipande vidogo. Sasa hakuwa tu mwathirika wa ukatili, bali pia alibeba mzigo wa aibu, dhihaka na manyanyaso. Kila alipofika, watu walimtazama kama mfano wa kejeli. Hakukuwa na mtu aliyesimama upande wake, hata wale waliokuwa wakimhurumia awali walikaa kimya. Joyce alijaribu kujituliza, lakini haikuwezekana. Kila usiku, machozi yake yalizidi kuwa mengi. Alijihisi hana thamani tena mbele ya jamii. Aliamini maisha yake yameishia pale, na ndoto zake hazikuwa na nafasi ya kuishi tena. Siku moja usiku, akiwa peke yake chumbani, alichukua karatasi na kalamu. Macho yake yalikuwa yamejaa machozi, lakini alilazimisha mkono wake kuandika barua. Mama yangu mpendwa, nakuomba unisamehe kwa kila kitu. Najua umeteseka kwa ajili yangu, lakini aibu na maneno ya watu yamenishinda. Nimejaribu kuvumilia, nimejaribu kuwa jasiri, lakini moyo wangu umeshindwa kubeba mzigo huu. Mama, nimekuacha, lakini ujue nakupenda sana. Nakushukuru kwa kila kitu ulichonifanyia. Umehangaika kwa ajili yangu, lakini sasa nimefika mwisho. Samahani mama. Alimaliza kuandika barua hiyo akiwa na machozi mengi, akaiweka juu ya meza ndogo ya chumba chake. Kisha akavaa khanga yake, akatoka kimya kimya usiku, wakati mama yake akiwa amelala. Aliingia kwenye msitu ulio jirani na kijiji, sehemu ambayo mara nyingi watoto walikwenda kukusanya kuni mchana. Usiku ule msitu ulikuwa kimya, upepo ukivuma taratibu, na sauti za ndege wa usiku zikisikika mbali. Joyce alitembea polepole, moyo wake ukiwa umejaa maumivu na hofu ya mwisho wa maisha yake. Baada ya kufika katikati ya msitu, alichukua kamba aliyokuwa ameibeba akaiweka kwenye tawi la mti mkubwa. Alipovaa kamba shingoni, machozi yake ya mwisho yakamwagika. Alisema kwa sauti ya chini, "Basi, ndoto zangu zimeishia hapa mama, samahani." Na kwa uchungu mkubwa, Joyce alijinyonga, akapoteza pumzi zake katika ukimya wa giza la msitu. Asubuhi ilipofika, mama yake Joyce alipoamka hakumwona binti yake nyumbani. Alianza kumtafuta kwa wasiwasi. Hatimaye, baada ya kuuliza kwa majirani na kufuata nyayo, alijikuta akifika msituni. Kilio chake kilipaa anga pale alipomkuta Joyce akining'inia kwenye mti, mwili wake ukiwa baridi. "Mwanangu, mwanangu wangu wa pekee, kwa nini umeniacha?" Mama yake alipiga kelele kwa sauti kubwa, akilia kwa uchungu uliopenya kila kona ya kijiji. Mama Joyce alilia sana, machozi yake yakigeuka vilio visivyokauka. Dunia yake ilianguka kabisa, kwani binti yake wa pekee, tumaini lake la pekee, sasa alikuwa amefariki dunia. Siku ziliendelea kusonga mbele, na hatimaye mwaka mzima ulipita tangu kifo cha Joyce kilipotokea. Kijiji kilikuwa kimeanza kusahau polepole yale yaliyompata, ingawa mama yake bado aliendelea kuishi na majonzi yasiyopona. Wengine waliona kama hadithi ya zamani, walijiona hawana kosa na waliendelea na maisha yao kama kawaida. Lakini ghafla mambo yalianza kubadilika. Mazao yaliyokuwa yameota vizuri mashambani yalianza kukauka ghafla. Mimea ya mahindi, maharage na mihogo ilinyauka kwa kasi isiyoelezeka. Hata mvua ziliponyesha, hakukuwa na mabadiliko, kila kitu kilionekana kufa ardhini. Wakulima walishangaa na kuogopa, kwa kuwa hawakuwa wamewahi kuona jambo kama hilo hapo awali. Wakati huo huo, mifugo ya kijiji nayo ilianza kufa bila sababu. Ng'ombe walilalia chini na kutokupumua tena, mbuzi walikufa kwa wingi, na hata kuku walikufa ghafla kana kwamba nguvu fulani ya ajabu ilikuwa inawaondoa. Watoto wa kijiji nao walianza kuugua. Wengi walipata homa kali zisizoelezeka, wengine walilia usiku kucha bila kupona. Wazazi walipojaribu kuwapeleka hospitali, vipimo havikuonyesha ugonjwa maalumu. Wengine walikufa, wengine walipoteza fahamu, na hali ya hofu ilianza kuenea kijijini. Mwanzoni, wanakijiji walidhani ni hali ya kawaida tu, labda magonjwa ya msimu au mabadiliko ya hali ya hewa. Wengine walijifariji kwa kusema, hii ni baridi kali tu, au labda ukame umeathiri mimea. Lakini hali haikubadilika. Kadri siku zilivyozidi kusonga, mambo yalizidi kuwa mabaya. Watu wazima wenye afya walikufa ghafla, wengine walipotea usiku bila kuacha alama. Kila siku kijiji kilikuwa kinaamka na taarifa mpya za msiba. Hofu na wasiwasi vilianza kutanda. Hakukuwa na amani tena. Kisha jambo la ajabu zaidi lilianza kutokea. Vijana watatu miongoni mwa wale watano waliomdhuru Joyce walianza kuugua ugonjwa wa kutisha.
Mmoja baada ya mwingine walipata vipele vikubwa vikubwa usoni ambavyo vilipasuka na kutoa usaha wenye harufu kali. Wakazi wa kijiji walipowaona walitetemeka kwa hofu. Hakuna dawa iliyoweza kuwaponya. Waliendelea kuteseka, wakipiga kelele usiku kucha kutokana na maumivu makali. Baada ya siku 3 tangu kuanza kuugua, hali zao zilifikia kilele cha kutisha. Kila mmoja wao alipotea usiku, na asubuhi wanakijiji waliowakuta wamejinyonga kwenye ule mti mkubwa katikati ya msitu, mti ule ule ambao Joyce alijinyongea mwaka mmoja uliopita. Mmoja baada ya mwingine walionekana wamening'inia pale, kana kwamba nguvu fulani ya kiza ilikuwa imewalazimisha kurudia hatima ile ile ya binti yule waliyeharibu maisha yake. Kijiji kilitetemeka kwa hofu. Watu wakaanza kujiuliza, je, hii ni laana ya Joyce? Je, roho yake imerudi kutusumbua? Mara moja ukimya mzito ulitanda. Hakuna mtu aliyethubutu kupita karibu na msitu ule usiku. Kila mtu alihisi giza limekumba kijiji. Vifo vya wale vijana waliopatikana wamening'inia msituni vilitikisa kijiji cha Mawenzi kwa kiwango ambacho hakijawahi kutokea. Hofu na maswali mazito vilienea kila kona ya kijiji. Wazee wa kijiji Foa, waliokuwa nguzo ya busara na mshikamano wa jamii, wakaamua kuchukua hatua. Wakaona kuwa tatizo lililokuwa likiwakumba halikuwa la kawaida. Kwa makubaliano ya pamoja, walikutana usiku mmoja chini ya mti mkubwa wa mikuyu ulio katikati ya kijiji. Kila mzee aliwasili akiwa amebeba hofu moyoni mwake. Walikaa kimya kwa muda mrefu kabla ya mmoja wao kuinua sauti na kusema, hii hali siyo ya kawaida. Kuna mkono wa roho ndani ya haya yote. Tunahitaji msaada wa kiroho ili kufahamu chanzo cha misiba hii. Baada ya mashauriano ya kina, wakakubaliana kumuita mganga hodari wa kijiji kile, mtu aliyeheshimika kwa uwezo wake wa kuona na kuwasiliana na ulimwengu wa mizimu. Usiku uliofuata, mganga alifika akiwa amevalia mavazi meusi yaliyopambwa kwa shanga na manyoya. Mikononi mwake alibeba kifuko cha dawa za asili na kijiti cha tambiko. Wananchi walimkaribisha kwa heshima, wakimweleza yote yaliyokuwa yametokea. Mganga aliwatazama kwa macho makali yaliyong'aa kwenye giza, kisha akakaa chini na kuanza kufunga macho yake. Kwa sauti ya kina akasema, sababu ya matukio haya yote ni mzimu wa yule binti, Joyce. Amefufuka kutoka kwenye dunia ya roho kuja kulipiza kisasi juu ya wale waliomwonea. Mzimu wake umejaa maumivu na machungu, na hautatulizwa kirahisi. Maneno yake yaliwafanya wote waliokuwepo kutetemeka. Wanakijiji walihisi ubaridi wa ajabu ukipita hewani, kana kwamba roho ya Joyce ilikuwa inawasikiliza papo hapo. Mganga alianza maandalizi ya tambiko la kudhibiti mzimu. Alipiga mbiu, akaweka moto mdogo katikati ya duara la wazee, akanyunyiza dawa za kienyeji na kutawanya majivu. Aliimba nyimbo za kale akitaka kumtuliza mzimu wa Joyce. Usiku mzima alihangaika akijaribu kuufunga kwa nguvu za kichawi, lakini kila mara moshi wa moto ulizimika ghafla, na sauti ya upepo mkali ikapita kana kwamba mzimu ulikuwa ukipinga. Mwisho wa tambiko, mganga alishindwa. Alichoka, akatetemeka, na kwa sauti ya hofu akasema, mzimu huu ni wenye nguvu kubwa kuliko nilivyowahi kushuhudia. Siwezi kuudhibiti. Amekuja kudai kisasi chake na hakuna atakayeweza kumzuia hadi haki yake itimizwe. Wazee walitetemeka, wakajua hatari ilikuwa kubwa zaidi kuliko walivyodhani. Vifo havikuishia pale. Baada ya siku chache, vijana wengine wawili walipatikana wamening'inia kwenye mti ule ule wa msitu wa kijiji. Maisha ya kijiji yaligeuka kuwa ndoto ya kutisha. Sasa haikuwa tena wale waliomkosea Joyce pekee waliokuwa hatarini. Hata watu wengine wasiohusika moja kwa moja walianza kuishi kwa hofu kuu. Usiku ulikuwa wa kutisha. Wazazi walifungia watoto ndani mapema. Hakuna aliyethubutu kutoka nje pindi jua lilipozama. Maneno ya hofu yalisikika kila kona, kama mzimu wake unaweza kuua, nani atakuwa salama tena? Hali ya maisha ya kila siku ikaporomoka. Mashamba yalitelekezwa kwa sababu hakuna aliyekuwa na ujasiri wa kwenda mbali na kijiji kuyalima. Watu walikimbia kwa makundi, wengine wakihamia vijiji vya jirani. Nyumba nyingi zilibaki tupu, milango ikiwa wazi, vitanda na vyombo vikiwa vimeachwa vile vile. Kijiji cha Mawenzi ambacho kilikuwa kimejaa furaha na mshikamano zamani, sasa kilibadilika kuwa kijiji cha giza kilichojaa hofu, vilio na majonzi. Wale waliobaki waliishi kama wakimbizi ndani ya makazi yao, wakisubiri hatima yao bila matumaini. Mzimu wa Joyce ulikuwa umegeuka kuwa kivuli kizito kilichowakalia wote, ukitoa ujumbe mmoja tu: kisasi kilikuwa hakijakamilika.
Baada ya miezi mingi ya hofu, vilio na vifo visivyo na maelezo, wazee wa kijiji cha Mawenzi walichoka na mateso ya mara kwa mara. Kila siku waliona watu wanapoteza maisha, mashamba yakiendelea kuoza, na hofu ikizidi kutanda. Wazee walikusanyika mara kadhaa kutafuta suluhisho la kudumu. Walijitahidi kutafuta suluhisho kila upande. Wengine waliamini tambiko kubwa lingeweza kutuliza hali, wengine walitaka kuhama kijiji. Lakini baada ya mashauriano na mganga pamoja na watu wa heshima, ukweli mmoja mkubwa ukadhihirika: ili mzimu wa Joyce utulie, ukweli ni lazima usemwe na haki itendeke. Maneno haya yaliwapiga wazee kwa nguvu kubwa. Walijua walikuwa wamejificha nyuma ya ukimya kwa muda mrefu. Badala ya kusimama upande wa Joyce alipodhulumiwa, walimnyamazisha, wakamnyanyapaa na kumsaliti. Sasa matokeo ya ukimya wao yalikuwa yakiwatesa wote. Mchakato wa kutafuta wahusika ulianza. Vijana waliokuwa wamemdhuru Joyce wakaanza kutajwa hadharani. Lakini wakati wa utafutaji, iligundulika kuwa baadhi yao walishakufa, wakijinyonga msituni kama ishara ya hukumu ya mzimu. Walibaki wachache tu ambao walikuwa bado hai. Kwa hofu kubwa, wale waliobaki waliitwa mbele ya wazee na mganga wa kijiji. Walipokuwa wamesimama mbele ya umati wa watu, miili yao ikitetemeka na macho yao yakiangaza kwa aibu na wasiwasi, walijua hakuwa na namna nyingine isipokuwa kusema ukweli. Kwa hofu kubwa, wakaanza kukiri hadharani. Walieleza jinsi walivyompangia Joyce njama, jinsi walivyomvizia shambani na namna walivyomdhalilisha bila huruma. Kila neno lililosemwa lilichoma mioyo ya wanakijiji kama msumari wa moto. Sauti za kulia na majonzi zilienea kila kona. Wengi walijuta kwa nini walibaki kimya wakati Joyce alipokuwa hai. Kijiji kizima kilikusanyika kwenye kikao kikubwa. Wanaume kwa wanawake, vijana kwa wazee, wote walihudhuria. Hapo ndipo ilipotangazwa hadharani kuwa ili kuondoa laana, kila mmoja ambaye alimcheka, kumnyanyapaa au kumsema vibaya Joyce alilazimika kusimama na kuomba msamaha. Mmoja baada ya mwingine, wanakijiji walipanda mbele ya umati. Wengine walilia kwa sauti, wengine walishindwa kuzungumza kwa ujasiri, lakini kila mmoja alikiri kosa lake. Walisema walimsaliti Joyce kwa maneno yao, walimnyanyapaa badala ya kumfariji, na walimfanya aone dunia nzima ni giza. Hatua ya mwisho ilikuwa ya Mama Joyce, Rehema. Alihudhuria kikao hicho akiwa amebeba uchungu. Macho yake yalijaa machozi. Wakati watu walipomwendea kumwomba msamaha, aliwatazama bila kusema maneno mengi. Lakini kilio chake cha ndani kilisikika wazi. Kilikuwa ni kilio cha mama ambaye alipoteza kila kitu kwa sababu jamii ilimtelekeza binti yake. Kijiji kizima kilitambua kuwa mzimu wa Joyce haukuwa tu unadai tambiko, bali ulikuwa unataka ukweli na haki. Kuanzia siku ile, walijua hawataweza kuishi kwa amani hadi wapige hatua ya mwisho ya kurekebisha kosa walilofanya. Mganga alipoona toba ya wanakijiji, akaandaa tambiko kubwa la kuomba msamaha. Moto mkubwa uliwashwa katikati ya kijiji, dawa za kienyeji zikanyunyizwa, na nyimbo za tambiko zikaimbwa usiku kucha. Lakini wakati tambiko likiendelea, ishara zilionekana wazi kuwa Joyce hakutaka tambiko pekee, alitaka haki ya kweli. Kwa uamuzi wa pamoja, waliobaki miongoni mwa wale waliomdhuru walikamatwa. Kwa adhabu kali ya mfano, wakakatwa sehemu zao za siri hadharani kama ishara ya kulipa makosa yao. Wengine walipiga mayowe ya kilio, lakini wanakijiji walijua ilikuwa ni lazima ili kuondoa hasira ya mzimu wa Joyce. Zaidi ya hapo, daktari wa zahanati ya kijiji aliyesambaza kwa siri taarifa za Joyce akiwa na mimba na ukimwi akafukuzwa kazi mbele ya wananchi wote. Walisema hakuwa na huruma wala uadilifu na alichangia kumwaibisha binti ambaye tayari alikuwa ameteseka sana. Hatua hizo zikaanza kuleta mabadiliko. Polepole, mashamba yaliyokauka yalianza kufufuka. Wanyama wachache waliobaki walipata nguvu tena. Watoto waliokuwa wagonjwa walianza kupona. Hali ya kijiji ikaanza kurejea taratibu kwenye utulivu. Mzimu wa Joyce ulianza kutulia, kana kwamba aliridhishwa kwa kuona ukweli umewekwa wazi na haki imetendeka. Kuanzia siku ile, kijiji kizima kilibadilika. Wazee walitangaza amri mpya: kila msichana na mwanamke lazima aheshimiwe, na yeyote atakayejihusisha na ukatili wa kijinsia ataadhibiwa. Wanawake walipata nafasi ya kuzungumza wazi katika mikutano, jambo ambalo halikuwepo kabla. Vijana walifundishwa tangu wadogo kuhusu heshima na utu. Na kila mara hadithi ya Joyce iliendelea kusimuliwa kama funzo.
Asante sana kwa kusikiliza simulizi hii. Usisahau kuonesha upendo wako kwa kubonyeza like, kuacha komenti yako hapo chini na pia subscribe ili usipitwe na simulizi nyingine kali zinazokuja.